Habari za asubuhi ewe shabiki wa soka. Leo ni Juni 29 na ni siku ya 180 ya mwaka. Sikushauri kumaliza siku ya leo bila kufahamu yale ya kimichezo yaliyotokea tarehe kama ya leo miaka iliyopita. Ungana nami katika safari hii ukajionee matukio haya ya kusisimua. Naam, mnamo mwaka 1950 USA waliochapa Uingereza bao 1-0 katika michuano ya kombe la dunia iliyofanyika pale nchini Brazil. Vibarua hao wa nchini Marekani walipata matokeo ambayo kwa kipindi hicho ndiyo yaliyokuwa matokeo yao bora zaidi katika michuano ya kombe la dunia. Goli la USA lilifungwa na Joe Gittens ambaye alikuwa ni mhasibu na mara kadhaa alifanya vibarua vya kuosha vyombo katika migahawa ya huko kwao Marekani. Mmoja wa wachezaji wa Uingereza alinukuliwa baada ya mchezo huo akisema, "Kwani haiwezekani tukacheza nao tena kesho jamani?" Mchezo huo ulionyesha mashabiki na wachezaji wa Uingereza kwamba walikuwa na safari ndefu mpaka kuwa na kikosi bora kabisa duniani. Na ni tarehe hii ya Juni 29 mwaka 1995 katika saa za asubuhi ambapo moto uliwaka katika jukwaa kuu la uwanja wa Doncaster Rovers Belle Vue, na inakadiriwa hasara ya zaidi ya pauni 100,000 ilitokea. Mnamo mwaka 1999 Ken Richardson ambaye alikuwa mmiliki wa klabu hiyo alishtakiwa kwa kuwa the mastermind nyuma ya tukio hilo la kuwaka moto kwa uwanja wa nyumbani wa klabu aliyokuwa akimiliki na alihukumiwa kifungo cha miaka 4 gerezani. Wakati kesi inaendelea, iligundulika kuwa mpango wa mmiliki wa uwanja huo ilikuwa ni kuharibu sehemu ya uwanja huo makusudi ili serikali imsaidie kutafuta uwanja mwingine kwa ajili ya klabu yake. Na sio siri kwamba David Beckham alicheza mpira wa miguu kwa mafanikio makubwa kabisa, lakini zipo siku ambazo star huyu alikuwa akipita katika bonde la uvuli wa mauti. Tarehe kama ya leo mwaka 1998 ni siku ambayo David Beckham alicheza hovyo kuliko ambavyo aliwahi kufanya katika maisha yake yote ya soka. England walikuwa wamefuzu katika hatua ya 16 bora ya kombe la dunia huku wakiwa hawashikiki katika hatua ya makundi. Mashabiki wengi wa Uingereza wakawa na matumaini kwamba yale maajabu ya mwaka 1966 yangejirudia tena. Walipangiwa Argentina katika hatua hiyo, mpinzani ambaye alikuwa ni wa aina yake, na Uingereza walikuwa wakiongoza 2-1 baada ya kinda Michael Owen kufunga goli maridadi kabisa, lakini Argentina walisawazisha, na baada ya goli la Sol Campbell alilolifunga katika dakika za nyongeza kukataliwa, Argentina walienda kuwachapa Uingereza kwenye mikwaju ya penalty. Ingawa Uingereza walicheza vizuri siku hiyo, lakini lawama za kupoteza mchezo huo zilimwendea mtu mmoja, David Beckham. Huyu alipata kadi nyekundu katika dakika za awali za kipindi cha pili kwa kosa la kumpiga teke Diego Simeone ambaye alikuwa mchezaji wa Argentina baada ya kuwa amemchezea foul. Kila mtu alisema kwa jinsi Uingereza walivyocheza kipindi cha pili, kama wangelikuwa 11 wangeshinda mchezo huo, kwani David Beckham kwa kipindi hicho alikuwa hashikiki, na kama si hivyo basi angekuwa ni mmoja kati ya wapiga penalti wa Uingereza siku hiyo, na alijulikana kwa ubora wake katika upigaji wa penalti, hivyo Uingereza wasingepoteza mbele ya Argentina. Kwa hasira, mashabiki wa Uingereza walitundika jezi za David Beckham katika misalaba na kuzirushia mayai mabichi, huku wengine wakizichoma moto nje ya baa tofauti tofauti kumaliza hasira zao. Iliyochukua muda mrefu mashabiki wa Uingereza kuweza kusahau tukio hili.